Wakati niko Mbeya huko kuna jamaa mmoja alinipa formula. Let me also share this formula with you. Alikuwa anafundisha akasema, akatengeneza acronym ya neno watch. Akasema make sure you watch your words, but also make sure you watch the words that people tell you. Maana unachosikiliza. Be very careful. Kingine, your actions. Matendo yako yanatafsiri kitu fulani kwa watu wengine. Then akasema watch your time. Watch out your time. Use your time very well. Usiseme kwamba mimi bado ni mdogo, yani muda unaenda faster hivi. Juzi juzi tu tulikuwa kwenye 2015 uchaguzi. Sasa hivi tunaingia uchaguzi mwingine. Time flies so fast. Nilikuwa namsikiliza mtu akawa anasema kwamba he's one of the most prominent speakers kwenye eneo la personal development. Akawa anasema enzi za akina Zinjanthropus, enzi hizo za babu zetu, tulikuwa tuna masaa 24. Si ndio jamani? Zile enzi ambazo ukitaka kutoka Moshi kuja Dar unatembea sijui miezi mingapi, tulikuwa tuna masaa 24. Na sasa hivi tuna masaa 24. Akasema it's wrong, sio kweli. Kipindi kile nikitaka kutuma barua inachukua mwezi kufika Dar es Salaam. Sasa hivi nikitaka kutuma barua it's just a millisecond, email imeshaenda. Kwa hiyo hatuwezi kucompare kipindi kile tukasema kwamba bado nina masaa 24. Tunajidanganya. Yanaonekana masaa 24, lakini in actual sense hauna masaa 20. Time is running so fast. Kwa sababu sasa hivi technology ipo, kwa hiyo vitu vinaenda haraka. Ukisema kwa mimi ngoja nisubiri nitakuletea hiyo barua mwezi ujao, wenzako wako mbali sana. So watch your time. Lakini kingine akasema watch your company. Na kwenye kitabu hiki kuna mlango wa marafiki, relationship. So unaweza ukaongeza hapo mlango mwingine, relationship. Nani yupo kwenye network yako? Ana thamani gani? Anakuongezea nini? Kuna watu wengine wao wanakupunguzia tu, wanakunyonya tu, yaani kama kupe, lakini wewe uko nao wakufa na kuzikana, anakunyonya tu, anakunyonya tu. So you have to be very very careful. Lakini kitu kingine akasema watch your habits. Watch your habits. Namna unavyokula, namna unavyosalimia watu, jinsi unavyoongea kwenye simu, hizo habits tunazijua. Kuamka sijui mapema, habits, watch your habits. Hizo zinaweza zikawa vitu ambavyo vinaweza vikakuchelewesha kufika mbali. Hapo tuna milango mingapi jamani? Minne. Wa kwanza kusoma vitabu, wa pili seminars, wa tatu then wa nne relationships, wa tano mentors. Mentors, walezi. The value of a mentor au thamani ya mentor. Mentor ni mtu ambaye anakuongoza kwenye kitu ambacho unataka kufanikiwa, kama ni biashara au kwenye eneo lolote, unamchukua yeye awe kiongozi wako au akuelekeze kwenye maeneo fulani ambayo wewe huyajui vizuri. Na mentorship inakusaidiaje? Unataka kwenda sehemu kuna msemo wa China wamewahi kusema kwamba ukitaka kujua kilichopo mbele yako kwenye safari yako, waulize wale ambao wanatoka. Kwa hiyo kuna watu ambao hicho unachotaka kufanya walishakifanya. Those can be your mentors, kwa sababu wao wameshakifanya, wanajua madhara yaliyoko njiani, sehemu gani ambazo hutakiwi kupita, vitu gani hutakiwi kufanya, they can guide you. So it's very important to have a mentor in your life. Watu wote waliofanikiwa, wengine hawasemagi, lakini they have mentors. Anafika wakati anakwama, kuna mtu anaenda anamuuliza nafanyaje? Hata akina Mo Dewji wote. Lakini unakuta kijana yeye anasema mimi nitatoboa one day yes, one day yes. Anatumia akili yake na inamchelewesha kweli. Kwa hiyo mentor anachokifanya anakupunguzia safari au anakupunguzia gharama ambazo ungezilipa katika kufikia mafanikio yako. Na wale ambao mnakumbuka, gharama ziko tatu za mafanikio, eh? Gharama ya kwanza ni pesa. If you're looking for success, you must pay the price of money. Lazima utatoa hela, utanunua kitabu. Unataka kukutana na mtu, utatoa hela. Utaenda Serena, utatoa hela, utasafiri. That price. Lakini ya pili ni ya muda. You pay the price of time. Hapa tutakaa kwa masaa kadhaa, matatu au manne. You are paying the price for your success. Akina mama, ukitaka kupata mtoto miezi mingapi? 9. Sasa wewe sema kwamba mimi namtaka ndani ya miezi 4. It doesn't work that way kwenye dunia hii, maybe kwenye sayari yako, lakini kwenye sayari hii it doesn't work that way. So you have to pay the price of time. Ile miezi 9, ule mchakato, you have to wait. Kama uko chuo, wanafunzi wapo, unatakiwa usome degree miaka 3. Wewe unasema mimi naitaka ndani ya mwaka mmoja. Chuo watakwambia haiendi hivyo. Sawa? So time ni gharama ambayo lazima uilipe. Lakini gharama ya tatu ni effort. You must pay the price of effort. Jitihada zako. There is no way mimi nataka 6 packs alafu nianze kumwambia Vincent, Vincent wewe fanya mazoezi alafu mimi nipate. Haiwezekani. Wewe soma alafu mimi nifaulu. Haiwezekani. So you have to put in the what? The effort. Sasa watu wengi especially wasomi, mimi vijana wengi nakutana nao, amemaliza chuo, amekaa nyumbani, anakupigia simu, kaka, ukiona mchongo wowote niambie. Yaani wewe upo nyumbani, mimi nahangaika na shughuli zangu, nione mchongo alafu nikuletee. Kweli jamani? It doesn't work that way. So you have to put in the what? The effort. Kwa ukiwa tayari kulipa hizo gharama, I'm telling you things will go well. Haya, mlango mwingine iko namba muda, pesa na jitihada. Effort. Tumezipata hizo vizuri, eh? All right.